Asante sana.
Kwenye hii ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwanza nataka niseme tu kwamba humu ndani wabunge tumeingia, kila mtu ana fani yake. Wako wakulima, wako wafugaji, wako walimu, tuko wafanyabiashara, wako wanasheria. Kwa hiyo kila mtu anaijua sekta yake vizuri, pamoja na kuwa wako wengine wanajua kila sehemu. Na nataka niseme Wizara ya Viwanda na Biashara kama inavyoitwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme kwamba waziri wa wizara hii anachotakiwa ni kuhakikisha kwamba anatengeneza biashara inakwenda vizuri kwenye nchi yetu ya Tanzania. Asiwe ni mmoja wa sehemu ya kubomoa biashara kwenye nchi hii. Kwa nini nasema hivyo? Yaani inaonekana kabisa wazi wizara hii ya viwanda na biashara haielewi chochote kuhusu biashara kwenye hii nchi. Kabisa. Hili ni swala la wazi. Kwenye ukweli lazima tuseme ukweli. Na ndio maana sasa hivi rais wetu anapata tabu sana. Kila anapoenda anaelezea mambo, anakuwa yeye ndo waziri, yeye ndo rais. Kwa kweli rais mwisho atapasuka kichwa. Watu walioweka hawamsaidii. Mimi kwenye ukweli huwa sipindishi maneno, ukweli ni ukweli tu. Hivyo mimi nauliza Wizara ya Biashara, leo hii ukiangalia kodi, kila wizara inaanzisha kodi kuhakikisha kwamba inakomesha biashara au inakomoa biashara. Kila wizara. Leo hii ukienda kwenye Wizara ya Kazi, Vijana na Ajira, unakuta kuna WCF. Hawa wanaambiwa mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Wao wana machaji yao kibao. Ukienda kuna OSHA, usalama wa mahala pa kazi. Wao wana makodi yao hivyo mengi nayo kodi. Kwa mfano hawa OSHA, nikupe mfano mmoja tu. Mimi nafanya biashara zote ya mafuta nafanya na biashara zingine. Tolee mfano kwenye biashara ya mafuta. Wanachukua kodi kwa mwaka 500,000 OSHA. Mwaka huu wanataka 3,500,000 kwenye kituo cha kijijini. Kituo cha mjini mpaka milioni 6 kwa mwaka ada. Sasa imekuwa ni kila mtu anakusanya pesa na anaona sifa kwamba akimkomesha au akimfungia mfanyabiashara yeye anaona sifa. Sasa mimi nataka niulize hapo hapo kuna WCF wako hivyo hivyo. Ukija halmashauri kuna service levy anachukua kwenye mauzo, sio kwenye faida, kwenye mauzo 0.3%. Sasa ukiangalia kwenye viduka vidogo, nendeni hapa Dodoma tu, viduka vyote vidogo vidogo hivi. Mtu anaanzisha kiduka chenyewe kina thamani ya milioni 3, 4, anapigwa mpaka 300,000, 400,000. Hiyo service levy. Alafu sasa waziri wa viwanda na biashara upo. Sasa wewe una biashara yako ni ipi? Ni kuua biashara au kuuza biashara? Ndio kweli huo. Nini biashara ambayo unaitetea? Maanake unatakiwa utetee wafanyabiashara wawe wengi, uingilie kila sehemu ambao unaona wafanyabiashara wanaonewa. Ndio maana ya biashara. Lakini sasa kila mtu amekuwa sasa mchukua kodi. Ukija vipimo, unaenda dukani, mtu wa vipimo ameshapima ule mzani wa dukani, kagonga na lebo yake, kila kitu kwenye duka dogo dogo tunauza mchele na nini. Kesho anakuja tena anasema mbona huu mzani wako unapunja, wakati yeye ndo kagonga ule muhuri. Sasa mimi nataka nijue, ndugu yangu Kakunda, maana ya kuwa waziri wa viwanda na biashara, maana yake lazima uhakikishe kwamba unakuza biashara, si kuua biashara. Kwa hiyo natakiwa kila sehemu ambako mfanyabiashara anaonewa, wewe uingilie kutetea. Lakini mmejielekeza sana kwenye viwanda. Viwanda, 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 sawa. Kuna kiwanda cha General Tyre kilikuwa namba 1 katika East and Central Africa kwa ajili ya kutengeneza matairi bora. Wote, hamna mtu asiyopenda aliyotumia ambaye hajapenda tairi la General Tyre. Mpaka leo hichi kiwanda vipi hakifufuki? Kiwanda cha serikali. Leo hii tunashindwa na Firestone ya Kenya, inaingiza mapato makubwa sana kwenye serikali ya Kenya. Lakini sisi General Tyre tumeingia tu Tunapiga siasa. Mimi sio mbunge wa kushangilia. Kwenye ukweli nitasema ukweli, kutetea maslahi ya nchi yangu. General Tyre ni muhimu. Mimi siwezi kuona kama siwezi kukaa hapa nasema tu Mheshimiwa Waziri umeanzisha kiwanda fulani, umeanzisha kiwanda fulani wakati viwanda havipo. Kuna Yuwasa, Yuwasa mpaka Uingereza alikuwa ananunua beti za Yuwasa. Kiwanda cha serikali kimebinafsishwa mpaka leo, mmeangalia kinafanya kazi gani? Kuna viwanda vingapi vimebinafsishwa nchi hii? Vinafanya kazi gani? Watu wamevikalia tu. Vimekaliwa tu. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti nimweleze ndugu yangu waziri wa viwanda asimamie wizara yake ya viwanda na biashara, na hasa upande wa biashara ahakikishe kwamba biashara anaisimamia katika wizara zote.
Taarifa mwenyekiti. Mwenyekiti, taarifa. Mwenyekiti, taarifa muhimu.
Sasa huyu naona ungekaa kwanza kidogo na nchanganya.
Mwenyekiti, samahani, taarifa.
Mheshimiwa Shabiby, naomba uendelee.
Haya, asante. Kwa hiyo nilichokuwa naomba kwamba hatua zichukuliwe. Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, uangalie biashara kila wizara sasa hivi. Mnasema TRA tu. TRA kweli inachukua kodi yake, lakini kuna kodi zingine kubwa kuliko za TRA. Tozo zimekuwa nyingi sana sana kuliko hata hizo za TRA. Kwa hiyo naombeni sana muangalie sana, na waziri ufanye vikao na wadau ili upate hayo matatizo. Sio kila siku tunakuona tu unaangalia tais, unaangalia mbolea. Jaribu kaa na wadau wakuambie, wakupe changamoto hizo. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Ahmed Shabiby. Tunaendelea na Mheshimiwa Hussein Bashe.